Haya, sasa ukiacha tena story ya Cecy na Lukamba kuwa moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi, kwenye hiyo hiyo story kuna moja kati ya vitu ambavyo vinaongelewa sasa hivi, na hilo ni je, mwanaume na mwanamke wanapoachana, nani akitoa siri za ndani huonekana kuwa amedhalilika zaidi kuliko mwingine? Nimekupigisha story kuhusiana na maoni ya mwigizaji Husna Sargent ambaye of course yeye alikaa kwa upande wa wanaume kwamba mwanaume na mwanamke wakiachana, mkianza kutolea na siri, ni mwanamke ndo anadhalilika zaidi, mwanaume anachukua sifa tu za kuonekana kwamba Mnyamwezi alikuwa anayaweza. Ushanifahamu? Sasa kama hujakutana na maoni hayo hapo, pia pita kwenye YouTube channel yetu, nimeshakuwekea. Ila this time nataka nikwambie juu ya kile ambacho watoto wa kike wengine au master wengine wa kike wako na maoni yake juu ya kile ambacho Husna Sargent amesema, ama kile ambacho kina trend kwamba mtoto wa kike, hata mtoto wa kike na wa kiume, mmoja akitoa siri, mmoja ndo anadhalilika, mwingine anabaki kuwa safe, which watu wengi wameonyesha kwamba mtoto wa kike na wa kiume wakibishana, wa kike ndo anaonekana kuwa kudhalilika. Faiza Ally analikataa hili kwa ukubwa kabisa. Haamini kwamba kuna mmoja anadhalilika, kuna mwingine hadhaliliki. Kwake yeye anadai kwamba wote mnakuwa mnashuka, sio mwanaume sio mwanamke, wote mnaonekana kwamba mieusho. And again yeye anadai kwamba kusema kwamba wanawake hawatakiwi kusema kwa sababu watakuwa wanaonekana wamedhalilika sio mchongo. Msikilize Faiza Ally, alafu njoo niambie pia unadhani maoni yako ni nini kwa upande pia wa points za Faiza Ally. Naitwa Danzo, chimbo pekee ambalo unalipata mastori haya linaitwa SamMisago. Subscribe please.
Hivi kwa nini watu wa comment wanasema kwamba Cecy anyamaze kwa sababu eti mwanaume aliyokuvua nguo huwezi kubishana naye? Hivi kwa nini hamfikiri kwamba na yeye mwanaume alivua nguo? Yaani kwamba ule mchezo bila mwanaume kuvua nguo ingekuwaje? Yaani mimi natamani ifike wakati watu waone kwamba yaani bila mwanamume hakuna mwanamke, bila mwanamke hakuna mwanamume. Kwa hiyo sio lazima mwanamke katika kila kitu awe anashuka jamani. Kama mlicheza mlicheza wote, kama mlipata raha mlipata wote, na kama mna makosa basi wote mna makosa. Kwa nini mmoja ashuke? Yaani natakiwa wote mshuke. Wote labda msameane, wote mpate haki zenu sawa. Kwa nini lazima utasikia mwanamke au ndo kuna ule mchezo bado eti mwanamke ukitembea na mwanaume kwamba mwanaume ndo kakuchezea? Hapana, mmechezeana. Yaani ule mchezo bila kucheza watu wawili mambo hayaendi. Ni sawa na biashara bila mteja wa kiume, hiyo biashara haifanyiki. Lakini utashangaa anayetupiwa mawe ni mwanamke, wakati hakuna bila mwanaume, maanake mwanaume ndo mteja. Kwa nini wanawake tunapenda yani kuona kwamba sisi tu ndo tunatakiwa tushuke bila sababu yoyote? Of course mimi siko upande wowote kwa sababu wote mimi siwajui, lakini mimi niko tu upande wa wanawake. Kwa nini tushuke tu? Yani kwa nini tuage tu tunashuka? Yani ukipanda tunapanda wote, ukishuka tunashuka wote. Yani mpaka mwisho, yani mpaka kieleweke, mpaka ajulikane nani anakosa nani anakosa na mambo yaishi, tuishi kwa